Hello, huyu ni mhudumu wa M-Pesa na inathibitishwa kuwa kuna kiasi fulani cha pesa kimeingia kwenye akaunti yako, lakini wewe haukuwa mlengwa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano ili hiyo pesa iweze kurudi kwa mwenyewe haraka iwezekanavyo.
Ni kweli mkaka, lakini nikiangalia kwenye salio langu hiyo pesa haionekani, ni kama imeregeshwa tayari.
Hapana dada, hiyo pesa bado iko kwenye simu yako. So chenye tunahitaji ni ushirikiano. Kuna hatua kadhaa tutakuelekeza ili mradi tu hiyo pesa iweze kurudi kwa mlengwa. Sawa?
Sawa, sasa nitafanyaje ili iweze kurudi hiyo pesa ya watu?
Chenye kimebaki hapa ni kitu kidogo. Wewe tupe namba yako ya simu na M-Pesa pin yako ili mradi tufanyie hii kitu kwa haraka iwezekanavyo, mwenyewe apate pesa apate kutumia na matumizi yake.
Sasa mkaka, hapo kwenye M-Pesa pin mimi siwezi kupatia, sababu M-Pesa pin yangu ni siri yangu. Kwa hiyo nikupatia wewe itakuwa si siri tena, mimi siwezi kupatia.
Dada, sasa naona umeanza kubishana. Sisi ni watu wa M-Pesa, chenye tunataka ni M-Pesa pin yako. Either utupatie M-Pesa pin yako ama tufunge hii line. Sisi ni watu wa M-Pesa na tuna uwezo wa kufunga hii line na utakuwa hauna mawasiliano na mtu yoyote. Kwa hiyo chenye tunataka ni pin namba yako na namba yako ya kitambulisho, hiyo tu. Either utupe ama tufunge hii line.
Mimi siwezi kutoa M-Pesa pin yangu. Kama mtafunga line mfunge line, sababu mnaonekana nyinyi kama vile ni matapeli. Mimi siwezi toa M-Pesa pin yangu.
Kuba babake kachanuka mapema umrembo. Nilikuwa tuna hii misheni ingeitiki ingekuwa nzuri sana, tungeramba pesa yote kwenye M-Pesa, lakini ule wako umechanuka wewe.